Naam, asante sana na uchambuzi wetu. Tuanzie pale Korea Kaskazini ambapo tunaambiwa kwamba Korea Kaskazini imesema kwamba itaendelea kuwa na nyuklia kukabiliana na Marekani. Korea Kaskazini siku ya jana Jumamosi imeapa kuendeleza uwezo wake wa nyuklia ikijibu ripoti kwamba Marekani imepitia upya mpango wake wa kimkakati wa nyuklia. Shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini limeripoti kwamba nchi itaendelea kuboresha mkakati wake wa kuimarisha katika nyanja tofauti na kuondoa aina yoyote ya changamoto za kiusalama ambazo zitakuwa ni matokeo ya mpango uliopitiwa upya na Washington. Gazeti la New York Times wiki hii limeripoti kwamba mpango wa Marekani uliopitishwa na Rais Joe Biden mwezi Machi ulikuwa ni kwa ajili ya kuandaa uwezekano pamoja na uratibu wa kukabiliana na Russia, China, Korea na pamoja na Korea Kaskazini. Mpango huu ambao ni siri kubwa kwa mara ya kwanza unaeleza mpango wa kimkakati wa Washington kujikita na kukabiliana na upanuzi mkubwa wa programu ya silaha za nyuklia za China, kwa mujibu wa gazeti la The New York Times. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Pakistan imetaka mkataba wa China wa umeme upitiwe upya. Waziri wa nishati ya umeme wa Pakistani amesema kwamba mikataba pamoja na uzalishaji wa umeme wa China na kinu cha kufua umeme cha China nchini humo kinapaswa kupitiwa upya. Waziri huyo ameiambia VOA Swahili katika mahojiano maalum wiki hii kwamba anadhani kanuni pamoja na masharti ambayo tayari yalikuwepo na China ya wazalishaji wa kujitegemea wa umeme yana mashaka na yanapaswa kupitiwa upya. Miradi ya kufua umeme ambayo ilitengenezwa katika muongo uliopita ulisaidia kumaliza kipindi kirefu cha kukosekana kwa umeme. Hata hivyo, mikataba inataka Pakistani kulipia kiwango chote cha uzalishaji cha uwezo wa kinu cha kufua umeme bila kuzingatia kiwango cha umeme kinachotakiwa kutumika. Kutokana na kushindwa kufanikisha ukuaji wa sekta ya kiwanda kwa Pakistani kulifanya taifa hilo kulipia kiwango ambacho hakikutumika kilichotarajiwa kutumiwa katika viwanda zaidi. Hali hiyo imeifanya nchi hiyo kuwa na bili kubwa ya kulipia uzalishaji wa umeme. Na tunaambiwa kwamba raia wa Palestina wameuawa kwenye mashambulizi ya Israeli. Takribani raia watatu wa Palestina wameuawa katika mashambulizi kadhaa ya Israeli katika upande wa kusini katika ukanda wa Gaza, maafisa wamesema siku ya jana, licha ya kuwepo kwa maandalizi ya mazungumzo ya hali ya juu kabisa ya kusitisha mapigano katika mji mkuu wa Misri. Miongoni mwa waliofariki dunia walikuwemo watu 11 wa familia moja ambayo imejumuisha watoto wawili baada ya shambulizi la anga la Israeli kulenga nyumba yao katika mji wa Khan Yunis mapema siku ya Jumamosi, kwa mujibu ya hospitali ya Nasri ambapo maiti ya waliojeruhiwa ilipelekwa. Hospitali hiyo ilipokea jumla ya maiti 33 ambao waliuawa katika mashambulizi matatu tofauti na kuzunguka Khan Yunis. Hospitali katika mji wa Akasi imesema kwamba ilipokea maiti nyingine za watu watatu kutoka katika mashambulizi ya mapema siku ya jana Jumamosi. Watu 17 wengine waliuawa baada ya mashambulizi ya barabarani kusini mwa Khan Yunis, ikijumuisha abiria wa pikipiki, kwa mujibu wa hospitali hiyo. Na kule nchini Urusi tunaambiwa kwamba Urusi pamoja na Ukraine bado zinaendeleza mashambulizi. Urusi pamoja na Ukraini siku ya jana Jumamosi zimejibizana katika mapambano ya ndege zisizo na rubani, makombora pamoja na silaha nyingine, wakati Kyiv ikiadhimisha kwa mara ya tatu sikukuu ya uhuru kutoka Moscow kuanza uvamizi kamili. Mwanamke mmoja aliuawa na mwanaume kujeruhiwa wakati vikosi vya Russia viliposhambulia mji wa kusini mwa Russia, mji mkuu katika eneo ambalo limevamiwa la Kherson, kwa mujibu wa mwendesha mashtaka katika mkoa huo. Kikosi cha anga cha Ukraine kimesema kwamba kilizuia na kuziharibu ndege zisizo na rubani 7 zilizofika katika eneo la kusini mwa nchi hiyo. Mabomu ya safari ya mbali ya Russia pia yalitumika kushambulia eneo la kisiwa cha Zimi, huku katika eneo kubwa la mkoa wa Kherson Likikabiliwa na mabomu kutoka angani. Kwa upande wa Russia, wizara ya ulinzi siku ya jana Jumamosi imeeleza kwamba kikosi cha ulinzi wa anga kilitungua ndege 7 zisizo na rubani nyakati za usiku. Na tunaambiwa kwamba UNICEF imesikitishwa na adhabu ya kunyongwa kwa watu nchini Somalia. Vijana wanne wanaoshukiwa kuhusishwa na kundi la Kiislamu lenye itikadi kali Al-Shababu walinyongwa nchini Somalia weekend iliyopita. UNICEF imeelezea masikitiko yake makubwa juu ya adhabu hiyo ya kunyongwa ambayo imekithiri nchini Somalia. Hukumu hiyo imetolewa na mahakama ya kijeshi ambayo haina utaratibu uliorekebishwa kwa watoto. UNICEF imesema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto limesikitishwa na kunyongwa kwa vijana wanne katika jimbo ambalo linalojitawala la Puntland nchini Somalia kwa vitendo vilivyofanywa wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Shirika hilo limesema hukuhuzunishwa na adhabu hiyo, huku vijana hao wakishukiwa kuhusishwa na kundi la Kiislamu lenye itikadi kali la Al-Shababu. UNICEF imetoa wito kwa mamlaka za Poland kuwachukulia watoto wanaohusishwa na makundi yenye silaha kama waathiriwa na watetezi wa mapito ya taratibu za sasa za kisheria ili kuhakikisha kwamba watoto hawahukumiwi na mahakama za kijeshi, taarifa hiyo ilisema. Wanasema takribani watu 38 wanyongwa mnamo mwaka wa 2023. Jumla ya wanachama 10 wa Al-Shababu walipigwa risasi siku ya Jumamosi wiki iliyopita baada ya kuhukumiwa kifo na mahakama ya kijeshi ya Puntland kwa mauaji ya mlipuko wa bomu katika mji wa Galkayo, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Somalia. Shirika la kimataifa la haki za kibinadamu la Amnesty International limehakikisha katika ripoti yake ya kila mwaka kuhusu hukumu ya kifo kwamba watu 38 walinyongwa nchini Somalia mwaka wa 2023 huku watu 6 wakinyongwa mwaka wa 2022. Kwa mujibu wa Amnesty, nchi hizo tano zilinyongwa watu zaidi mwaka wa 2023 ni China. Shirika hilo limesema hukuhuzunishwa na adhabu hiyo, huku vijana hao wakishukiwa kuhusishwa na kundi la Kiislamu lenye itikadi kali la Al-Shababu. UNICEF imetoa wito kwa mamlaka za Poland kuwachukulia watoto wanaohusishwa na makundi yenye silaha kama waathiriwa na watetezi wa mapito ya taratibu za sasa za kisheria ili kuhakikisha kwamba watoto hawahukumiwi na mahakama za kijeshi, taarifa hiyo ilisema. Wanasema takribani watu 38 wanyongwa mnamo mwaka wa 2023. Jumla ya wanachama 10 wa Al-Shababu walipigwa risasi siku ya Jumamosi wiki iliyopita baada ya kuhukumiwa kifo na mahakama ya kijeshi ya Puntland kwa mauaji ya mlipuko wa bomu katika mji wa Galkayo, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Somalia.